Kutoka Sultan, kaunti ya Makueni.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Tana River, mtazamaji, ambako pia kumekuwa na shughuli za uokozi zikiendelea kufuatia ajali ya boti iliyozama na abiria jana jioni. Kwa taarifa zaidi basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf kwa njia ya simu, ambaye amekuwa katika maeneo ya Madogo kama sijakosea, sehemu ambako tukio hili liliweza kushuhudiwa hapo jana jioni. Hamza, nadhani unanipata vyema, labda kufikia saa hizi za jioni shughuli zinaendeleaje za uokozi na iwapo labda kuna miili au hata watu ambao wameweza kuokolewa?
Manzu, kwa sasa miili ya watu watatu imeweza kupatikana katika sehemu hiyo ambapo mkasa ulitokea hiyo jana jioni, na kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu walikuwa ni abiria 43 walioabiri boti hilo kutoka sehemu ya Madogo kupitia mzunguko wa Kona Punda kufika katika sehemu ya Garissa, na inadaiwa kwamba zilikuwa mbili na zilikuwa zinakimbizana kidogo kwa sababu ya ile mbio ya kutaka kuchukua pesa ya haraka, na hivyo basi kugwaruzana kwa mujibu wa wale ambao ni manusura tuliozungumza nao. Na kisha tunaarifa kwamba nahodha ama aliyekuwa akiendesha boti hilo alikosa mwelekeo na kisha kubingiria ajali ambayo iliweza kutokea wakati huo ni ilipoteza takriban watu wengi kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu. Waliookolewa katika kisa hicho ama waliookolewa ni takriban watu 23, lakini watu 20 hawajulikani waliko hadi sasa. Kwa hivyo ni taarifa ambayo bila shaka tunasubiri kuweza kupata taarifa rasmi kutoka kwa serikali, japo shirika la Msalaba Mwekundu wamesema kwamba wameokoa tu watu watatu kati ya 20 ambao waliangamia kwenye mkasa huo. Cha kushangaza ni kwamba Manzu, kuna boti moja tu la shirika hilo la Msalaba Mwekundu ama Red Cross ambayo inaendesha operesheni kwa sasa, na hakuna hali ya operesheni ya anga, na imekuwa ni vigumu sana kutafuta miili ya watu 18 ambao watu 17 ambao wamebaki kwenye maji. Haijulikani kama wako, iwapo wako hai au wameweza kupoteza maisha. Kwa hivyo tunasubiri kupata taarifa rasmi kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu ambapo wamesema kwamba majira ya saa 11 jioni watakuwa ni wenye kutupa ama wenye kutoa taarifa kuhusiana na suala hili.
Asante sana Hamza Yusuf, bila shaka tutakutegemea nyakati za jioni ili tupate kujua wale ambao wameendelea kuokolewa kufikia hivi sasa, miili ambayo imeweza kupatikana. Imla, asante sana kwa kutuarifu na habari hizi moja kwa moja kutoka katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River. Tukiendelea na taarifa zaidi, huku mafuriko yakiendelea kuwa kero sehemu